Ni baadhi ya watoto wa Alzam Orphanage Center, watoto waishio kwenye kituo hiki cha Alzam Orphanage Center. Leo ni siku ya shule na ndio maana wako wachache, wengine wako mashuleni. Hawa wamerudi mapema kwa sababu wako kwenye mitihani, wamefanya mitihani na wamerejea, na ndio maana mmewakuta. Karibuni sana. Watoto wangu, mnawaambia nini wageni? Karibuni sana. Tunawakaribisha na tunawapenda eh. Tunashukuru sana kwa kidogo chenu mlichotuletea. Haimaanishi kwamba nyinyi mmejikizi kwa kila kitu au mmejitimilisha kwa kila kitu, ila mmeona ipo haja ya kushare na wenye uhitaji au ya kushare na watoto yatima. Tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awalipe. Hatuna cha kuwalipa kubwa sana, tutawaombea dua. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hiki mlichokifanya. Awajalie afya, amani, furaha kwenye familia zenu, na pia awajalie kizazi chenye heri na awape afya njema na miaka mingi ili muweze kuwalea watoto wenu, na mwisho wa yote awajalie mwisho mwema. Asanteni, nashukuru.
Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Happiness Paulo Ndele, ni mtoto ambaye nimelelewa katika kituo cha Alzam Orphanage Center. Nimesimama hapa kwa niaba ya wenzangu wote kutoa shukrani zangu za dhati kwa hiki ambacho mmetukabidhi. Sio kidogo kwetu sisi, ni kikubwa, lakini tunaombea kwa Mungu azidi kuwazidishia rehema na baraka maishani mwenu. Asanteni.
Kesho kiyama Mola. Mola, Mola, ya Rabbi Mola, wajalie Mola. Ya Rabbi Mola, ishi salama Mola. Ya wanameremeta. Ya wanameremeta. Ya wanameremeta. Ya wanameremeta. Ya wanang'ara ng'ara. Ya wanang'ara ng'ara. Ya wanang'ara ng'ara. Ya wanang'ara ng'ara. Allahumma ajirna minan nar, amina. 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 Wataenda Maka na Madina, watarudi kwa uwezo wa Mola. Wataenda Maka na Madina, watarudi kwa uwezo wa Mola.
Jina naitwa Belina Laurent. Kwa niaba ya mkurugenzi wa J&R Mtita Unisex Saluni, leo viongozi wa J&R Mtita pamoja na wafanyakazi tumekuja hapa katika kituo cha kulea watoto wenye uhitaji kwa ajili ya kuwasilisha kile ambacho Mungu ametuwezesha kukipata. Na huu umekuwa ni utaratibu wetu kufanya hivyo, kuhakikisha tunaleta furaha katika jamii na katika maisha mwetu pia. Nikuombe pia wewe shiriki pamoja na watu wao. Asante sana.